Katika kaunti ya Kirinyaga wakati wa kuadhimisha miaka 100 ya amani ya dayosisi ya Kikatoliki ya Baricho. Naibu Rais Rigathi Gachagua akisisitiza msimamo wake kwamba ataendelea na juhudi zake za kuunganisha eneo la Mlima Kenya ambalo limegawanyika. Gachagua amewataka wakazi kuwaadhibu viongozi wasio na malengo ya maendeleo mwaka 2027. Mwige William na maelezo zaidi.
Ingawa rais alikuwa nyumbani kwa Gachagua kaunti ya Nyeri, naibu rais Rigathi Gachagua aliamua kushiriki ibada ya kanisa katika kaunti jirani ya Kirinyaga, akiungana na waumini wa dayosisi ya Katoliki ya Baricho kuadhimisha miaka 100 ya imani. Pamoja naye, naibu rais alikuwa na injili yake ya kawaida, umoja wa eneo la Mlima Kenya.
Na tupunguze siasa mingi ile imekuja hapa kwetu kwa mlima. Nikiangalia maeneo mengine yote hakuna shida, kumenyamaza.
Katika siku za hivi majuzi, injili ya umoja wa Mlima haijapokelewa vyema na baadhi ya wabunge wa Mlima Kenya, kwani hapo awali baadhi yao walitoa kauli almaarufu Nyahururu Declaration, wakitangaza kufanya kazi na waziri wa usalama wa masuala ya ndani Kithure Kindiki. Gachagua sasa akiwaomba wakazi kuweka kumbukumbu ya matukio haya ambayo yatakuwa sehemu ya maamuzi yao wakati wa kupiga kura mwaka 2027.
Deputy President apewe nafasi afanye kazi ya governor, afanye kazi yake, senator afanye kazi yake, MPs wafanye kazi yake, kila mtu ako na kazi yake. Wakati ukifika watu watarudi kwa hii raia.
Mivutano ya kisiasa ambayo hadi sasa imetishia kugawanya eneo la mlima, Gachagua amesisitiza hatatishwa na kelele za kisiasa, kwani ana jukumu la kutekeleza kwa Wakenya. Lengo lake pia likiwa ni kuhakikisha umoja wa eneo hili na taifa kwa ujumla.
As far as I know, uchaguzi uliisha. Ama iko uchaguzi? The next election is 2027.
Na wakati wa siasa ikifika, sisi tutakuja huku chini tuongee maneno ya siasa.
Wabunge wanaomuunga mkono naibu wa rais kwa upande wao hawakusita kuwakosoa wenzao, wakisema hatua yao ni jaribio la kuvuruga juhudi za Gachagua za kuunganisha eneo la Mlima Kenya.
Kama sisi timu inajiita ya Mlima Region, kwamba tuombe Mungu atupe amani na tukae na umoja.
Na sisi tunaomba kila kiongozi ambaye ako hapa amechaguliwa mlima aheshimu Riggy G.
Kuona mtu akikwambia ati tutafute kiongozi mwingine wa mlima na tuko na Rigathi Gachagua, mwambie rudi nyuma.
Ushindani huu wa kisiasa ukiendelea kudhihirika ndani ya eneo hili, naibu rais amejipata katika njia panda ya namna ya kutuliza uasi unaoibuka. Mwige William, TV47.